Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuturudisha tena bungeni salama, na niamini tu maneno ya Mheshimiwa Spika kwamba ulinzi utakuwa salama katika maeneo yetu ya Dodoma. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Waziri wa Mipango, nadhani kama wabunge tumekushauri kuhusiana na jinsi ambavyo mliamua kutoa vyanzo vya mapato, yani own source, kwenye halmashauri zetu ambavyo kimsingi vimeathiri sana maeneo mbalimbali. Kwa mfano, mlitoa ile property tax. Manispaa yangu ya Iringa tulikuwa tulijiwekea bajeti ya kukusanya milioni 700, lakini hela iliyorudi kutoka TRA ilirudi milioni 182 na hatujapata maelezo, na TRA hawana hiyo capacity, hawana manpower ya kukusanya hiyo hela wakati sisi tulikuwa tunakusanya. Lakini vile vile mmechukua hela ya mabango ambao sisi tulikuwa tumejipangia kwenye bajeti kukusanya karibu milioni 357, hiyo hela bado haijapatikana, na kwa kukosekana kwa hela hii tumeshindwa kutengeneza chumba cha uchunguzi katika hospitali yetu ya wilaya ya Frelimo. Tumeshindwa kujenga wodi la wagonjwa katika eneo linaitwa Itamba katika manispaa yangu. Na hizi ni athari ambazo tulizisema toka mwanzo kwamba tulikuwa na uwezo wa kukusanya. Baada ya nyinyi kutoa hivi vyanzo, mmekripo maendeleo yetu kama manispaa. Na hii ni mifano, inawezekana na wenzangu kwenye maeneo yao kuna matatizo kama hayo, na ningeomba kama inawezekana katika mpango huu, Mheshimiwa Waziri, mngerudisha hivi vyanzo vya mapato vibaki katika maeneo yetu. Ninapozungumza, manispaa yangu ya Iringa ni moja ya manispaa bora kabisa, mpaka maeneo mengine wanakuja kujifunza namna ya usafi, namna ya kupanga mji, lakini mkiendelea kutukripo namna hii mtaturudisha nyuma. Nadhani hata waziri, naibu waziri alikuwa DC pale, anajua jinsi manispaa ya Iringa ilivyo nzuri ikiongozwa na Chadema katika mkoa wetu wa Iringa. Mheshimiwa Waziri, mimi nataka nijikite katika eneo moja kubwa. Katika kitabu chako ulichotuletea ukurasa wa 35 umezungumzia kuhusu utawala bora. Kwangu mimi hayo uliyoyazungumza kwenye utawala bora, ninaweza kusema hii ni software. Kwa hii ni hardware. Umezungumza hardware, hujazungumza software. Utawala bora niliyotaka uzungumzie, wewe umezungumzia kuhusu mahakama ambazo zitajengwa, ambazo zinataka kujengwa. Kwangu mimi hiyo ni hardware. Mimi nataka tuzungumzie component, characteristic za utawala bora. Ili nchi yetu iweze kuflourish, lazima utawala bora uonekane kwa vitendo. Sasa katika hotuba ya kambi ya upinzani, ukisoma ukurasa wa 3, tumezungumza vizuri sana. Naomba ninukuu. Anasema misingi ya uwajibikaji katika kutekeleza mpango ya maendeleo ipo kikatiba na kisheria. Katiba inaliagiza, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inalipa bunge mamlaka ya kujadili na kuidhinisha mpango wote wa muda mrefu au wa muda mfupi unaokusudiwa kutekelezwa katika Jamhuri ya Muungano na kutungia sheria. Sasa hatuwezi kuwa na mipango mizuri kama serikali yenyewe haiko accountable, inakwepa accountability. Kipindi cha nyuma tulikuwa tuna serikali inapaswa iwe inaleta namna inavyotekeleza bajeti kila baada ya miezi mitatu. Juzi hapa tumepitisha sheria ambayo asubuhi leo tumeambiwa hapa kwamba imeshapitishwa kwamba tutakuwa tunaletewa utekelezaji wa serikali kila baada ya miezi 6. Na sasa hivi tumeshaanza mpango wa mwaka unaokuja, wakati utekelezaji wa serikali muda uliopita hatujaupata. Kwa hiyo tutakuwa hatuna uwezo wa kusema tunaisimamia serikali kama serikali yenyewe inakwepa accountability. Nasema hivyo kwa nini? Mfano mzuri, kama tunapanga vizuri matumizi yetu ya fedha. Waziri wa Maliasili ambaye amebadilishwa juzi alikuja Iringa kule, tulikuwa tunahamasisha mambo ya utalii huku Southern Circuit. Na mojawapo ya mambo ambayo tuliyajadili ilikuwa ni pamoja na kuboresha uwanja wa Nduli, kwa sababu Iringa imekaa kistrategy, kuna mbuga ya wanyama ambayo tuna attract watalii na maeneo mengine. Tukazungumzia kuhusu barabara, lakini kwa sababu serikali haitaki kuwa accountable, imechukua hela ambazo hazikuonekana popote kwenye vitabu vya kwako ulivyotuletea hapa, ikaenda kupeleka Chato shilingi bilioni 39, mnajenga uwanja wa ndege Chato.
Mnaacha mahali kama Iringa ambapo pamekaa kimkakati na maliasili wamesema pale pamekaa kimpango.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Serikali ya awamu ya tano inaonekana ni ya ubinafsi mkubwa sana. Mwalimu Nyerere angekuwa mbinafsi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumpa taarifa mchangiaji. Anasema kwamba serikali imechukua bilioni 39 kwenda kujenga uwanja wa Chato na kwamba hazikuonekana popote. Mimi nadhani huwa hasomi vizuri au neno Chato ndo linamuumiza kwenye kifua chake. Katika bajeti iliyopita kuna pesa ziliainishwa katika kujenga viwanja vya ndege kwenye mikoa ikiwemo na Geita. Sasa swala la kujengwa Chato naomba lisimuumize kifua, hiyo ni mipango ya mkoa wa Geita. Nakushukuru.
Mheshimiwa Msigwa, taarifa.
Taarifa yake naipuza na kama navyompuza mwenyewe siichukui. Tunazungumzia Chato, nimezungumza mipango kama tuna synchronize. Iringa imekaa kimkakati kwamba tukijenga kiwanja cha ndege kuna tija tutakayoipata kutokana na kiwanja cha ndege. Kujenga kiwanda cha ndege Chato tunataka tupate nini? Tulikuhoji mwaka muda uliopita hatukupata majibu. Serikali ya awamu ya tano inaonyesha ubinafsi wa hali ya juu. Kama Mwalimu angefanya hivyo, Musoma ingekuwa Ulaya. Lakini Mwalimu alikuwa anafanya mambo kimkakati. Hatuwezi kusema tunataka tujenge tupanue uchumi wa viwanja kwa upendeleo wa namna hii. Lakini la pili, hii ambayo serikali inatakiwa ilete matumizi ndiyo dhana nzima ya wabunge kuwepo hapa. Tukiua dhana nzima ya bunge kuisimamia serikali, bunge linakuwa halina maana. Jana nimezungumza kwenye briefing, nimesema ukisoma historia, kwa wale wanaosoma historia, nenda Ufaransa, nenda Uingereza. Kwa nini waliwaua wale wafalme? Kwa sababu kodi yao walikuwa wanaitumia pasipo kusimamiwa. Bunge likaanzishwa ili liwe ni mlinzi wa serikali. Sasa vifungu vyote hapa tumenyofoa kwa maana ya kwamba tunalikripo bunge, serikali inaanza kujifanyia kama inavyotaka. Hazina ya nchi hii sio mali ya mtu mmoja. Hazina ya nchi hii ni mali ya Watanzania na sisi ni taxpayer representative. Tukiacha kuisimamia serikali ifanye inavyotaka, tuna defeat the whole purpose ya kuwepo na bunge. Bunge sio kuja kuvaa suti hapa, bunge ni kuisimamia serikali. Kwa hiyo mheshimiwa, unapozungumzia good governance, kuniambia kumejengwa mahakama, nimezungumza hiyo ni hardware. If component is a good governance, kuna accountability. Serikali ya awamu ya tano inakataa accountability, haitaki kufuatiliwa, hamtaki tujue mmetumia kiasi gani, na kuwepo kwa bunge ni kutaka kujua serikali imetumia kiasi gani na imetumia kama tulivyopanga kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo huwezi kuniambia good governance hapa kama hatuwezi kufuata sheria. Katika awamu hii, ili tuzijue characteristics of good governance, unaweza uka Google tusaidiane anayoyasema. Hii ni UNDP ilitoa mwaka 1997, inasema lazima kuwa na participation. Mmekripo halmashauri ambazo ndio hela zikienda kule chini wanashiriki watu kuanzia chini. Sasa hakuna hela, wamekuwa crippled. Lazima kuwe na rule of law, good governance, human right, democracy. Katika nchi hii hakuna democracy. Watu wakitaka kuzungumza, wakitaka kuhoji wanakataliwa. Tunawezaje kutekeleza mpango kama haya mambo hayapo? Ili mpango uweze kutekelezwa lazima haya mambo yawepo. Good governance tunazungumzia, na hii good governance is not about upinzani. Good governance ni kwa wote, kwenye maeneo ya manispaa zetu wote. Haya mambo hayapo. Ukienda mbele inasema hakuna upendeleo. Asubuhi naibu waziri anajibu hapa, maeneo mengine wanaambiwa kwamba nyinyi kwa sababu mlinipa kula hamtabomolewa. Maeneo mengine mabuldoza yanaenda yanabomoa watu. Kutakuwa na good governance hapo?
Kuhusu utaratibu,
Mheshimiwa Jenista.
kanuni ya 68, Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini vile vile nitakwenda kanuni ya 64 kanuni ndogo ya kwanza kipengele cha A. Mheshimiwa mbunge anasema asubuhi wakati serikali ikitoa majibu humu ndani, naibu waziri amejibu hapa kwamba maeneo yanayobomolewa ni maeneo ambayo hayakutoa kura. Mheshimiwa Mwenyekiti amesema hivyo na Hansard iko hapa na tunaweza tukaipata sasa hivi. Kwa hiyo ninaomba nimwambie Mheshimiwa mbunge jambo hili analolisema si kweli.
Sahihisha tu.
Serikali haijawahi kuvunja eneo mahali popote kwa sababu eneo hilo halikutoa kura kwa serikali yetu. Naibu Waziri alijibu hapa ndani asubuhi kwamba uvunjaji wa majengo utazingatia sheria na taratibu zilizowekwa ambazo zinajulikana katika nchi nzima. Kwa hiyo namwomba tu sana Mheshimiwa mbunge asitumie bunge hili kuvunja huu utaratibu wa kupandikiza maneno ambayo si kauli za serikali ndani ya bunge letu.
Mheshimiwa Msigwa, naomba ujielekeze kwenye hoja ambayo unazungumza kuliko.
Walime mpaka kwenye mito. Mpe Msigwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, labda kama nasoma good governance, kuna utawala bora kwenye kitabu.
We mpe Msigwa.
Kwa hiyo nimejikita hapo na haya maneno ninayozungumza, waziri alisema hivyo, mimi ninayanukuu maneno aliyosema rais. Nazungumza maneno aliyosema rais alipokuwa kanda ya Ziwa, alisema nyinyi hamtabomolewa kwa sababu mlinipa kura.
Rais.
Na nimesema kwenye characteristics za good governance lazima kusiwepo na upendeleo.
Walime mpaka kwenye mito.
Ukienda Kimara, ukienda Tabora huko mabudoza yanapita yanabomoa nyumba, kwani tunajua ufahamu? Kwa hiyo Mheshimiwa Mhagama naongea kitu kingine, mimi nazungumzia nukuu za Mheshimiwa Rais alizosema. Jamani, hamkusikia haya mambo?
Tulisikia.
Hamkusikia haya mambo? Ndio nazungumza.
Tulisikia.
Taratibu. Kuhusu utaratibu.
Msigwa.
Mheshimiwa Jenista.
Msigwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima tufanye kazi ndani ya bunge kwa kufuata utaratibu.
Soma kimemo hapo. Soma hicho kimemo changu hapo.
Nimetoka kumweleza Mheshimiwa mbunge kwa kanuni hiyo ya 68(1), kanuni aliyovunja mara ya kwanza ilikuwa ni ile ya 64(1), lakini anakwenda sasa kuvunja kanuni ya 64(1)(d).
Ne.
Anataka sasa kutumia jina la rais humu ndani katika kushawishi bunge hili kutoa maana ya tafsiri ya kazi ambazo ni za kitaasisi ambazo si pati ya mjadala huu na hazina uhakika wa jambo hilo analolisema kama maana yake.
Ha? Ah ah. Ka. Good governance. Good governance. Ah ah. Hapana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana mjadala huu ndani ya bunge
Msigwa. Hauwezi ukatoa, ni good governance.